Katika Sahihi Al-Bukhari vile vile tutakuta kwamba naam, katika mlango ambao riwaya hii, riwaya ya 4757 kitabu tafsir, kuna riwaya kwamba mama yake Bibi Aisha ambaye ni mke wa Abubakar pia na yeye alikuwa ni badhiul kalam, anatukana. Naam, nitaisoma riwaya pale mahalu shahidi, riwaya hii ya 4757. Falamma kana masaun dhalika alyawm, ilipokuwa jioni ya siku ile, kharajtu li ba'dhi hajati wa ma'i Ummu Mistah, nilitoka kwa baadhi ya haja zangu na nilikuwa pamoja na Ummu Mistah. Faatharat, akajikwaa yule Ummu Mustah au Mistah, akajikwaa. Waqalat taisa Mistahu, yani hapo maneno machafu hayo, taisa Mistah, tais, yani kama kwamba laana imshukie huyu au uovu mshukie huyu au aangamie Mistah. Maneno machafu, si maneno mazuri kumtakia Mistah au kumtakia mtu yoyote. Faqultu ayi nikasema ewe mama yangu, tasubina ibnaki, unamtukana mtoto wako, unamlani mtoto wako. Wasakatat, akakaa kimya. Thumma atharat thaniyata, kisha akajikwaa mara ya pili. Faqalat taisa Mistah, ole wake Mistah, aangamie Mistah, eh? Laana iweko juu ya Mistah. Faqultu laha, nikamwambia tasubina ibnaki, unamtukana mtoto wako, unamlani mtoto wako, unamshutumu mtoto wako. Thumma atharat thalitha, kisha akajikwaa mara ya tatu tena. Faqalat, akasema naam, taisa Mistah. Fantahartuha, nikamkataza, nikamlaumu. Naona kwa nini anamlani Mistah na kwa nini anamwapiza Mistah na kwa nini anazungumza maneno yale juu ya Mistah. Faqalat, akasema wallahi ma asubbuhu, wallahi napo kwa Mungu mimi simtukani wala simshutumu, illa fiki, ila kwa sababu yako wewe Aisha. Yani maneno yote haya aliyokuwa akimlaani Mistah mtu mwingine, kumbe alikuwa ni hasira alizokuwa nazo juu ya mtoto wake Aisha. Sasa ikiwa baba na mke wana maneno machafu kama haya, wewe unawalaumu Shia kuwa badhiul kalam. Abu Bakar na mke wake hawa wanashuhudia maneno yao machafu katika vitabu vyenu. Tutaiweka riwaya hii ya Sahihi al-Bukhari insha Allah, muisome kwa macho yenu. Tutaweka mstari kwenye haya maneno machafu walioyasema mama yake Bibi Aisha, yako hapa na tunaiweka hapa ajili yenu ili mpate kusoma habari hizi, kwa sababu nyinyi mmesoma hamkutambua. Ndio maana yake mnakuja katika kumbi hizi kutafuta keki. Kisa chake ni kwamba mmesoma na hamkutambua mnachokisoma. Naam.